Ya Rais, Mheshimiwa Rais Samia leo.
Yeah, ndiyo, leo ni birthday yake.
Ah, nakwambia.
Ehe, ndiyo, leo birthday yake. Kwa hiyo tunampongeza mama, tunamwambia happy birthday.
Ni kweli.
Lakini tunaendelea bwana, na ni siku nyingine kabisa, leo tarehe 27 na magazeti tayari tuna mikononi. Mimi na Mwananchi hapa pamoja na Lajiji mwenzangu na nini?
Nipashe na Tanganyika leo.
Ehe, hivi habari kubwa nini?
Nikianza na Nipashe wanasema Rais Samia akerwa mauaji.
Mm,
Amtaka IGP kuyakomesha haraka, aliyedaiwa kumuua mjamzito, watoto wanaswa, wengine mbaroni, tuhuma za mauaji bibi Kizee.
mm, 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 mm,
Tuhuma mauaji bibi Kizee. Hii inapatikana ukurasa wa pili na watatu. Unajua sasa hivi matukio ya mauaji yamekuwa mengi.
mm. Yamekuwa yakiambatana, yani yamekuwa ni mengi sana. Yani hivi karibuni mauaji yamekuwa yakitokea papo kwa papo, yani da I say tunaamini jeshi la polisi linaendelea kufanya kazi yake, na hata Mwananchi pia kuna habari inasema kwamba ngoma bado ngumu ngumu polisi.
Na kweli.
Hii ni ile ile. Wataalamu waeleza ugumu urahisi wa kujinyonga mahabusu. Ndugu wa Musa bado wasubiri mwili, makachero waweka kambi Mtwara. Unaona?
Ase.
Kwa hiyo bado inaendelea ile kesi ya yule mfanyabiashara wa madini aliyeuawa.
Ya Mtwara.
Ehe, inaendelea na hii habari ipo ukurasa wa 4.
Ndiyo.
Lakini pia kuna habari kubwa hapa, namuona Rais Mama Samia, happy birthday Rais Samia. Haya, na pia kuna habari inasema kongamano la muunganiko kidijitali leo. Habari ipo ukurasa wa 8 na wa 14.
Lakini bado nikisalia kwenye Nipashe bwana, Nipashe wao kuna habari chini hapa. Wanasema askari mstaafu ajinyonga kwa kutumia waya wa pasi. Ukurasa wa pili inapatikana hii habari jamani.
Ah, imetokea nini? Ukurasa wa ngapi?
Acha tu ukurasa wa pili ndio inapatikana hii habari.
Mm.
Ehe, lakini pia kwenye Tanganyika wao wanasema CCM hapatoshi.
Mm. Mm. Mm.
Safari ya 2025 yaanza, makada tumbo joto, wasaliti kung'olewa, watiifu kicheko.
Mm.
Ukurasa wa 3 hii.
Mm. Sawa sawa. Mwananchi bado nikisalia na yenyewe nakwambia, shahidi Mbowe aliniahidi cheo wakichukua nchi. Shahidi katika kesi ya ugaidi na mkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu, jana ameeleza mahakama jinsi mwanasiasa huyo alivyomtafuta na kumwomba amtafutie. Inaendelea ukurasa wa 3.
I see.
Na gazeti la Jiji habari kubwa kabisa inasema Dr. Mpango atoa siku 7. Ehe, habari ipo ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inasema sakata la mauaji watu watano wa familia moja. Hii habari nilisikia bwana.
Yeah.
Watu watano wameuawa na familia moja.
I see.
I see.
Inasikitisha sana hii.
Inasikitisha sana. Lakini
Twende kwenye michezo. Kwenye michezo Tanganyika bwana wanasema Nabi aweka rekodi mpya Yanga, awafunika makocha, atamba kumaliza mzunguko wa kwanza kwa kishindo.
I see.
Lakini chini hapa kuna habari nyingine inasema Pablo aibua mazito Kagera Sugar ikiua Simba. Hii ni mechi ya jana hii.
I see. Mechi ya jana Kagera Sugar wameweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba.
Nani? Dhidi ya Simba.
Na wanasema kwamba wamepigwa tena. Haya, hiyo ni la Jiji na imeandika hivyo, lakini nikienda kwenye Mwananchi habari za michezo inasema kwamba kilichoimaliza Simba Kaitaba. Na chini hapa kuna habari inasema Nabi ataje kilichofanya Mukoko aondoke.
Aya, sawa. Ila kwenye Nipashe wao wanasema Simba yapakatwa tena.
I say.
Wachezaji wajilaumu wenyewe kukosa mabao. Sasa yawaachia Yanga kutamba kileleni kwa pointi 10 zaidi. Huku deshi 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 deshi.
I say jana mashabiki wa Simba hawakuwa na siku nzuri.
Hawakuwa na siku nzuri.
Ehe, kwa sababu walifungwa goli 1-0.
Lakini pia mchezo uliopita pia hawakuwa na matokeo mazuri.
Yep.
Kwa hiyo nafikiri wana mengi ya kujitafakari pia.
Ndio hivyo. Lakini ndio mchezo bwana. Huwezi jua, unaweza kukuta sasa hivi Simba wapo katika nafasi hiyo, lakini wakafanya vizuri na wakaendelea na matokeo mazuri.
Inshallah. Inshallah. Sitaki kusema mengi bwana. Ana mambo haya yatabirikaji.
Kweli mpira dakika 90.